Kualika msanii fulani, msanii fulani, no, sikutaka hiyo na sikutaka ifikie kwa sababu mke wangu hafanani wasanii. Na jiko mpya, kuna vipengele ambavyo niliviona hivi, hatutuwezana kwa muda mwingine. Simkosei na mheshimu kwa sababu mwanamke tumezaa naye, nikaamua kuchukua mwanamke mwingine, lakini kuona yule mwanamke wa kwanza tumezinguana kwa moja mbili tatu, iko na hapana. Sisi kaishi hivi ni mwanaume wote yote ni mwanamke mmoja. Kila wote pale ni kila mwanamke mmoja wote, maana wote haja yangu kwao ni moja tu. Niwadhalishe basi. Na mwanamke star na cost, kwa sababu huwezi kuwa star na kuwa star, maana kuna vipengele tu havitakuwa fresh. Watu wakishamjua wawili watatu, mkisha kwenda kuachana tu, ajui kuomba msamaha ni nini. Na ajui hichi kitu ni kitu gani cha katengeneza ile mume wangu labda turudiane. Yeye anapiga hesabu tu nitapata wengine kwa sababu mimi tayari nishakuwa star. Mume wangu ashanitambulisha, mume wangu ashanipatia jina. Hata tu nianze kujionesha kwa watu ili nipate hata soko na vitu vingine. Sasa
Kati ya sherehe ambazo vijana tunasherehekea sasa hivi ni kuoa au kuchukua jiko. Hizo ni sherehe ambazo vijana kwa asilimia kubwa tunakuwa tunazifurahia kwa sababu linakuwa ni jambo la heri. Na kwa dini ya Waislamu bana, unaruhusiwa hata kuchukua wake watatu aidha wanne. Kikubwa tu uweze kuamudu. Leo tuko na mwamba hapa, Follow Bugatti Kapul Matete. Mshikaji kachukua jiko namba 2. Dini yake inaruhusu, sio mbaya, tukaamua tuishi naye. Ilikuwaje na kwa nini ameamua kuchukua jiko namba 2 alafu jiko namba 1 imeondoka? Je, dini imeruhusu kweli kumwacha mke wa kwanza kwa ajili ya mke wa pili au vipi? Kaka mtu kumbatia fahari yako Alobo Vibes kila siku. Mimi ni mtawa Oji, behind the camera hashtag nene 121 cha upole ni yule sniper mwenye masafa yake 1989. Kumbatia fahari yako, tumewasha switch kama hivi kama kawaida.
namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona umepoa.
Sijapoa, sema nimetulia tu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimeona mwanga wa leo tena.
Right.
Yeah.
Kuna tofauti ya kupoa na kutulia, si ndio?
Ndio.
Kutoa ni vipi, kupoa ni vipi na kutulia ni vipi?
Yaani kupoa ni kule, yani una shamba yoyote, una shauku yote, unaishi kama uishi. Na kutulia ni kule kusikilizia kinachoendelea.
Okay. Kwa positive energy.
Yes.
Right. Okay, vipi shemeji yetu anaendeleaje shemeji yetu?
Shemeji yenu yupo poa. Yeah, yupo poa kabisa.
Moja kati ya kitu ambacho tumeshangazwa nacho kwa shemeji yetu mpya ni kwamba yeye sio mtu wa kuonekana. Sijui sheria nyingi au vipi?
No, ni mazingira tu ya kifamilia yameamua kwa hivyo, maana walikataa huyo kufanya vitu vya mtandao mtandao, na mimi mwenyewe niliona no, huyo hapa sitaki kumbeba mimi kama mimi, anatakiwa abebe na familia. Kwa mazingira ya mimi sitaki kumjengea. Acha tu familia waamue anachoamua. Ni mke wangu mimi, ila pia ni mke wa familia. Kwa ndio maana nampeleka sana kwa sherehe za kifamilia. Yeah.
Kwa tuseme huyu ndo wife material au vipi?
Ni wife kama wife mwingine tu. Kama
Sababu unajua nini? Wife material ni mtu ambaye anakuwa anaishi kwenye mazingira ya kuwa wife material, na ukimwona kweli the way anavyojishika yeye na anavyoonekana mtaani, yule mke wa mtu kweli, yani ana heshima fulani hivi. Wife material ni nadra sana kumuona kwenye mambo ya mitandao. So tuseme kwa nini umwekee sheria za kuwa wife material alafu Ami wetu hakuwa na hizo sheria, ni kwa nini?
ya ami hizo sheria niliwahi kumwekeaga, lakini alishindwa kuzingatia. Kiasi kwamba ni mwanamke ambaye alikuwa ashazoea mtandao, kwa hata ningemjengea sheria za aina gani angeona kama ni ngumu, ingawa yupo kwenye ndoa. Sasa nikaona hapana, mimi ni star, kuna muda atakuwa ananishikia kwenye ustar wangu. Wewe si ni msanii moja mbili tatu, kwa acha tu nimruhusu. Lakini niliona ni vibaya sana, maana kuna vingi nimegundua vibovu sana. Nikaona hapana, hata nikichukua mke wa pili natakiwa nimtenge sana sheria za music. Na ndio maana nilimtoa sana kwangu aishi sana kifamilia. Yeah.
Tumezoea sana wasanii wakifanya tukio, wasanii wenzake au wasanii wenza wanakuwa ni watu ambao wanampa hongera kwa kile ambacho amekifanya. Sasa ni swala la ndoa, ni swala la heri sana, lakini imekuwa tofauti kwako kwa baadhi ya wasanii wanakuwa wanaponda kile ambacho kilitokea. Kwa nini? Kwa nini zinakuwa ni nyingi sana? Maybe una kitu gani cha kuwaweka sawa wao kama wao, kabla sijataja majina?
Ya, unajua wasanii wenzangu mimi naambiaga tu wafanye kwao na mimi nifanye kwangu, kwa sababu anaga riski ni Mungu. Kwa kila mtu ana life yake. Kwa hiyo kama mimi nimeamua kuishi hivi kindoa yangu ya hivi, ni mimi ndio nimeamua kuishi hivi. Na ndio maana hata kwenye sherehe yangu sikualika wasanii. Ninaalika watu kama nyinyi na marafiki zangu basi na familia yangu. Maana niliona hii sherehe sio ya kisanii. Ni sherehe ambayo inafanana mimi na familia. Nikataka ili watu wajue kitu gani nimefanya, acha nialike nyinyi watu wangu wa karibu, wana sanaa wenzangu kama media, mje mkanisupport pale. Basi sikutaka kualika msanii fulani, msanii fulani, no, sikutaka hiyo na sikutaka ifikie kwa sababu mke wangu hafanani wasanii. Yeah, kwa hata tukiongea mimi hainichukulii nani sana, chukulia ni kawaida kwa sababu yani jukumu mtu kuniongelea.
Hukumu.
Yeah.
Okay, tuje kwanza hapa kwenye swala zima la sanaa. Sasa hivi Follow umekuwa ni mtu ambaye unapiga back to back, tuliangalia hapa nyuma nyuma ulipiga back to back, ila kwa sasa hivi kidogo ume calm down.
Umetulia kidogo. Nini shida na kwa nini?
Nadhani watu wengi sasa hivi wananiita Mr. Suni, yani kila time nasemaga Suni, Suni tu Suni. Kwa kama ile Mr. zangu Suni naziongeleaga, nakuwa najua jinsi gani navyojiseti kufuatana na mazingira. Kwa watu wanivumilie tu, watu wanivumilie, jukumu langu ni sasa hivi na mke ndani. Kwa nahisi muda wote mtaanza kuona kazi. Sasa hivi sijui kitu gani kingine kitanipeleka muda. Kama ni mke nishakuwa naye. Sasa hivi natakiwa niwe busy na kazi sasa. Kwa hiyo nipeni tu muda, nadhani ma next week hapo mtaanza kuona kazi zangu. Yeah.
Janti alisema kwamba wewe ulikuwa ni mtu ambaye unaamka saa 1 au 12 mapema umeshakuwa mtaani. Oh, studio wapi huko sijui natafuta madirector mna set mambo yenu ya kazi zenu, lakini sasa hivi umekuwa ni mtu ambaye unaamka saa 5 6. Inakuwaje?
Yeah, unajua na jiko mpya. Kwa kama na mwanamke mpya natakiwa ni kuna kitu natakiwa nimtimizie. Nishamtimizia kile kitu ndio nakuwa nipo na ule busy sasa kuamka saa 12. Bado kila kitu sijakitimiza kwake. Kwa kila kitu nikikitimiza papo saa 12 nitaamka. Na hivyo ni hivyo huaga naamka saa 12 natoka nje naangalia huwa tena kwenda kulala. Ila sasa nikatoka saa 12 na nianze misere hapo hapo, hapana. Sasa hivi nishakuwa mtu tofauti. Yeah.
Umekuwa umejishikia kama nani? Kama mme au kama baba yani?
Kama mume tena kama baba wa watoto.
Right.
Yeah.
Dini ya Kiislamu inaruhusu kuchukua wanawake wanne. Sheria ni moja tu, uweze kuwahudumia. Sawa? Dini ya Wakristo hawaruhusu wanawake wawili, mmoja tu wao inatosha. Ila kwa Waislamu, maana wewe ni shehe, wanaruhusu wanne. Sheria ni kuweza kuwahudumia. Ulipochukua shemeji yetu namba 2, shemeji yetu namba 1 tukumwona tena nyumbani. Sawa? Hebu tuambie kwa nini kwanza ile.
Yeah, mimi kama nimechukua mwanamke wa pili, mwanamke wa kwanza alikuwa ashaenda kwa muda. Kwa hiyo nilitafuta jinsi gani labda kuchukua nafasi ya kumrudisha ndani. Kuna vipengele ambavyo niliviona hivi, hatutuwezana kwa muda mwingine. Simkosei na mheshimu kwa sababu mwanamke tumezaa naye. Nikaamua kuchukua mwanamke mwingine kwa sababu niona dini kweli hairuhusu, lakini niamua kuchukua hivyo kwa sababu kufuatana na mazingira. Na ningechukuaga mimi nilikuwa sina hisia kuchukua wanawake wawili hapana, lakini kuona yule mwanamke wa kwanza tumezinguana kwa moja mbili tatu, iko na hapana. Sisi kaishi hivi ni mwanaume afu bado mdogo sana, natakiwa niishi na mwanamke ndani. Kwa ndio maana nimeamua kuchukua mwanamke mwingine niishi naye ndani. Sio kwamba eti yule mmoja ilikuwa hivi na hivi, no. Mimi gharama za wanawake nisiwafiche, ni gharama ambazo nazichukulia za kawaida sana. Yeye ndio maana niona kuchukua, acha tumchukue mwingine. Yeah.
Uishi naye.
Niishi naye ndani.
Hela ipo.
Asijamaanisha hela ipo, kile ambacho nakitumia nataka tumia hicho hicho tu. Yeah.
Okay. Right. Hatupendi kuingilia sana kwenye mambo yako ya ndoa, lakini nina swali moja tu la uchochezi ambalo nataka nilijue, na pia mashabiki wanataka wajue kwa sababu huko comment zimekuwa ni nyingi. Yule anamzidi nini yule mke wake wa kwanza? Sawa? Na wewe ndio umechagua. Sawa? Hatuwalinganishi, ila tunataka tujue ni kitu gani ambacho umekiona cha special sana kwa wife material ambao unaona sasa hivi ambacho labda ulikimisi kwa wife wako wa kwanza na ulikikosa kule.
Yote ni mwanamke mmoja. Kila wote pale ni kila mwanamke mmoja wote, maana wote haja yangu kwao ni moja tu. Niwadhalishe basi. Basi. Sasa utofauti upo sana kwa sababu sio wa mitandao na wale ni wa mitandao. Ndio kitu ambacho kina tofauti, lakini wananipikia na la nao kila kitu fresh. Ila tofauti tu ni swala la mitandao. Kuna mmoja alijikita sana kistar, mwingine hayupo kistar. Ndio tofauti wao basi. Lakini kila kitu kingine chote kile wapo fresh tu. Yeah.
Kwa watu ambao hawajaoa na watu ambao maybe wanaweza wakatamani kuingia kwenye maisha ya ndoa, sawa? Una kipi cha kuwashauri kwenye swala nzima la ndoa kwa kuchagua wife ambaye yupo kistar na ambaye hayuko kistar? Kwako wewe, kwa mtazamo wako, unaweza ukashauri ni yupi bora ambao wanaweza wakaenda naye na kwa nini?
Wakitaka kuchukua mwanamke, hata wasanii wenzangu sasa napenda kuchukua mwanamke star. Na mwanamke star na cost, kwa sababu huwezi kuwa star na kuwa star, maana kuna vipengele tu havitakuwa fresh. Maana unajua kwenye kuposti kitu kuna comment nyingi. Na kwenye kujiweka mtandaoni sana kuna comment pia nyingi. Kwa mwanamke akijiweka mtandaoni sana kuna muda anakomentiwa malaya, kuna muda anatongozwa kupitia comment. Sasa sisi wanaume ngaji si mastar lakini tuna wivu. Kwa lazima uchukue mwanamke ambao sio star na hajui star ni nini, ili wewe umweke maisha ya kifamilia, wewe ndio uwe star. Ila wewe unamuelekeza mimi ni mtu wa aina fulani basi. Kwa hiyo ambao ana jukumu la kuchukua mwanamke, chukua mwanamke star no. Hao wanawake mabrand kambini hapana, usichukue hao. Chukua mwanamke tu ambaye kwenye mikono ya mama na baba, muelekeze familia, basi mtaishi vizuri na imani ya.
Unahisi unaposema kwamba wasichukue wanawake mastaa, wachukue wanawake ambao wamelelewa kifamilia sana, yani kidini au kimazingira fulani hivi ya nidhamu ya kifamilia sana, ili waweze kuishi au wanakuwa wife material. Sasa ambao kidogo wanajifanya kwa ni wastaa nini, nani atawachukua?
Yule ambaye atajisikia kuchukua, unajua hao wanawake mastaa wanakuja kwa malengo tu.
Nakuja kwa sababu na mimi niwe star zaidi. Yaani nilikuwa star, yani mimi najua mtandao, nataka nikutane na mtu ambaye anajua mtandao zaidi ili nipate jina zaidi. Watu wakishamjua wawili watatu, mkisha kwenda kuachana tu, ajui kuomba msamaha ni nini. Na ajui hichi kitu ni kitu gani cha katengeneza ile mume wangu labda turudiane. Yeye anapiga hesabu tu nitapata wengine kwa sababu mimi tayari nishakuwa star. Mume wangu ashanitambulisha, mume wangu ashanipatia jina. Hata tu naweza kujionesha kwa watu ili nipate hata soko na vitu vingine. Sasa mwanamke ambaye sio star hawezi akafanya hivyo. Hata mkikosana kidogo akienda nyumbani atafikiria kurudia kwa mume wake kwa sababu hana imani ya kutafuta mwanamume mwingine. Lakini kwa wale sana wanawake ambao wanajua mimi ni star, nimeenda mimi nijulikana mtandaoni, nimeenda olewa na star, star tena amenipatia jina mtandaoni, kwa hata tukiachana nitapata mwingine tu. Kwa anajua yashapata jina kupitia yule mwanaume wake, kwa hana jukumu hata waachane wasiachane, chukulia kawaida. Ndo ugumu wa kuishi na mwanamke ambao anajua star. Yeah.
Okay, tuende na wife wetu ambaye tuko naye hapa. Kwa unavyomuona, sawa, na the way mnavyoishi kwa muda huu, sijui mlianza mahusiano lini mpaka hapa mlipo kwenye ndoa. Ni umejifunza ni mtu wa aina gani na umejifunza kitu gani kuishi kwenye maisha ya ndoa ya sasa? Maana kila siku maisha ya ndoa yanakuwa ni somo jipya. Umejifunza kitu gani ambacho hicho kitu mtu mwingine ambaye yupo maybe anaweza kawa anapitia solution ambayo uliwahi kuipitia huko nyuma na pia inaweza kumjenga kitu na kuona acha kwanza nitafute njia ambayo Follow amepitia, maybe na mimi naweza nikafanikiwa.
Yeah, mimi mpaka kwanza nimchukue mwanamke wangu, niishi naye kwenye mahusiano muda sana. Ni muda nimeenda Kigoma, nilikuwa nishaanza kutoka naye, nimekuja huku, kisha toka naye. Yaani tumekaa muda sana, tunapendana muda mrefu, ila nilikuwa nafika kwao kwa kumseti, kwa kumwangalia, je, nikimchukua huyu tutaishi? Nilikuja kugundua ni swala la mtandao alijui sana. Ni mtu wa nyumbani, kutembea sana, so hivyo kazi anazipiga kawaida, ngaji mtu akosi madhaifu. Nikaona hapana, acha nimchukue, vingine vitu nitarekebisha. Kwa hiyo nikaamua kumchukua, na nyumbani nilipokuja kumchukua nilimseti tu kwa mazingira mimi afanane familia yangu. Yaani mimi sitaki mwanamke ambao anafanana mtandao. Sitaki kabisa. Ndio maana mimi nimchukue mwanamke kwa sababu najua huyu tunaweza tukaishi. Kwa sababu labda sasa ashindwe kuwa mvumilivu kufuatana na kazi naifanya mimi. Lakini najua tunaweza tukaishi tu. Yeah.
Right. Hebu tutoe mfano kwenye point ambayo umesema kwamba ukichukua mwanamke star ukija kuishi naye anakuja kimalengo. Hebu tuchukue mfano wa Billnass na Nandy, ni wanandoa ambao wote ni mastar. Tukichukua Nahreel na Navy Kenzo pia wote ni wanandoa ambao ni mastar na wamedumu kwa muda mrefu. Unahisi ni kitu gani special ambacho wao wamekifanya au wanacho kinawafanya wadumu kwenye muda mrefu na ingali wote ni mastar na wanafanya vizuri kwenye industry ya muziki?
Yeah, unajua Nandy na Billnass ni wasanii, ni mastaa, lakini walioana hawakuishi maisha ya kistaa kwenye ndoa. Wameanza kuonesha ustaa wao kwenye ndoa siku hizi ngapi? Lakini maisha yao kwenye ndoa hawakuyaonesha kistaa. Yaani ndoa yao haipo kimtandaoni. Yaani ndoa yao haipo mtandaoni, sijui Nandy hivi, haipo kabisa. Hata ukiangalia swala la mtoto na vingine havipo mtandaoni. Ni Vikenzo na wagisi walivyo pia. So walikuja wanafanya kazi kwa pamoja. Ule ni ustaa ambao kiasi kwamba hata wakienda kwenye collaboration na vitu vingine wanakuwa hapo pamoja. Kwa wale ni vigumu sana. Ni vigumu sana kupata mahitilafu kama za hapa nyumbani kwetu ambao sisi tunapataga, tumeona mwanamke star. Pia ustawi ambao tunachukua kama mimi siwezi nikachukua msanii, mimi ni wewe msanii, ni vigumu sana. Kusema kweli, kwanza mimi na wivu za hatari. Na wivu za hatari sitoshi, siwezi kaishi tu na msanii, lazima nichukue mtu ambao anifanani mimi. Nikichukua mtu akunifanana, sitaki kumuelekeza katika maisha yangu mimi. Natakiwa nimweke tofauti na jinsi ninavyoishi mimi. Yeah.
Okay, neno moja kwa watu ambao wanakutazama, maana umesema wewe ni Mr. Soon. Soon. Tutegemee kitu gani soon?
Yeah, mimi nitawaambia tu pia soon. Wasubiri tu wiki ijayo wataanza kuona kazi zangu. Kwanza naanza na video ya Mayoyo, naanza kuachia video maana nadhani nishamaliza kushoot. Baada ya video ya Mayoyo naingia kwenye makazi mengine tu mtaona, na pia nitakuwa na safari zangu. Pia mtaona.
Na tuwazaje?
Yeah, mtaona kifupi tu wanipe macho wasichoke. Mimi napenda mashabiki zangu ni watu ambao hawanichoki, na kuna muda nikifanya tu hivi wanaangalia, nisipofanya wanaelewa, mtu anajipanga. Kwa ndio kitu waga nawashukuru tu. Yeah.
Industry sasa hivi imekuwa kidogo ya moto, yani watu wameanza kuja na creativity nyingi sana. Na moja kati ya kitu ambacho tumekimiss kama vile mashabiki wa muziki ni show za wasanii. Tuna miss sana show za wasanii, tunatamani wasanii wawe na show. Wanakuja na tuandalia show, wanaenda pale, wanatupigia magoma, tunacheza, tunaruka. Sijui hili swala kama vile wewe ushawahi kulifikiria au vipi yani? Kwa upande wako kwanza.
Yeah, mimi waga sifikiria show, lakini show za hapa sikuwa nazishobokea sana. Kwa sababu unajua hapa nyumbani kwetu unaweza kutengeneza kitu hapa kwa kufikiria ukubwa wako fulani, lakini watu wengine wakatengeneza mazingira kufilisha ule ukubwa wako fulani. Kwa hiyo ndio maana mimi waga sishobokea show za hapa, nashobokea sana za nje ambazo nazipewa nje kuliko hapa. Hivi mimi hapo kuna show naziandaa nje, mimi ndo naziandaa kwa hela yangu binafsi. Sikuitwa, naenda kujiseti mwenyewe. Unajua mazingira yakikaa vizuri kule, nitaenda kufanya show pia, nitatangazia tunaenda kufanya show.
Ambao watakajitolea tutaruka nao kule. Mimi nahisi show za nje sana zinanipatia faida kuliko za hapa. Maana nitakuwa naandaa show hapa na watu hapa wakashindwa kuzikubali na wakazichukulia za kawaida. So wasanii hapa tunaishi kwa wivu sana. Hatujui maendeleo. Ya ndo kama hivyo.
Okay. Right, tuseme asante sana kwa time yako.
Ah, hamna shida bro.
Right.
Right kabisa.
Naitwa nani? Baba, unahitaji baba nani sijui?
Naitwa Baba T, naitwa Bakudra, Alex, yani mimi na watoto kabisa.
Mtoto kibao.
Yeah, na watoto kibao sana.
Mr. nani sasa hivi?
Lumikashi, Kabadi, Bubu, Kapul, Matete, Bugatti,
Mambo mengi sana.
Kokoko.